Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, ni follow TikTok na Instagram kama Allykk 2021. Tunasonga mbele na darasa katika kutumia vitu mbalimbali, zawadi ya mwisho wa mwaka, na itaendelea mpaka mwanzoni mwa mwaka. Tutaendelea kutoa hizi elimu ambazo zitakusaidia wewe kujipambania katika mambo mbalimbali. Leo nataka nikupe faida ya chumvi, hasa ile chumvi asilia, chumvi ya mawe. Chumvi ina kazi nyingi sana, lakini leo nitakupa kazi moja, nitakupa jambo moja muhimu sana. Utumie chumvi kutengeneza kipato, utumie chumvi kutengeneza pesa. Sasa kwanza kabisa tunataka tugundue kwamba chumvi ni madini. Chumvi ni madini kama ilivyokuwa ubani ni madini, kama ilivyokuwa madini mengine. Ina maana chumvi ni moja katika madini, ina maana kwamba ni kitu asilia, kitu ambacho kinatokana na mfumo wa Mungu mwenyewe. Wanadamu tumekuwa katika ugunduzi katika matumizi ya chumvi kama kiungo. Sasa ukichunguza tayari ulimwenguni kote wanadamu wameshazoea kwamba kuitumia chumvi kama kiungo kwenye vyakula. Hili ni jambo ambalo tumeshazoea. Sasa chumvi ni mtawala, lakini chumvi ni msikilizwa. Tunapotumia katika kuifanya chumvi iwe tiba, iwe dawa, una lugha mbili za kutumia. Kuna lugha ya msikilizwa, kuna lugha ya mtawala. Majina haya utayatumia kwa lengo maalum la kutaka kwamba ile chumvi sio kiungo kwa muda huo kwako, iwe chumvi kwa ajili ya kutimiza jambo lako unalotaka liwe vizuri. Sasa leo hii nakupa faida ya kutengeneza pesa kwa kupitia chumvi ya mawe, lakini si chumvi ya mawe peke yake. Maana yake unatakiwa upate chumvi ya mawe, unatakiwa upate asali ya nyuki, na ikiwezekana kabisa upate asali ya nyuki wadogo na asali ya nyuki wakubwa, yani ziwe asali mbili tofauti, yani kwamba kuna asali ya nyuki wadogo sisi tunaita hongwa, na kuna asali ya nyuki wakubwa wale. Uzipate asali zote mbili na upate chumvi ya mawe wastani wa vijiko kama 5 vya chakula, na asali ya hongwa ile au asali ya nyuki wadogo, hata kama utapata vijiko 3 4 vya chakula si vibaya. Na asali ya nyuki wakubwa upate wastani wa kikombe kama hiki, iwe nusu kikombe, ila iwe asali mbichi. Sasa zote kwanza hakikisha umepata asali asilia ile ambayo ya nyuki kabisa, isiwe asali za kutengeneza tengeneza hizi. Na chumvi nayo hakikisha umepata chumvi kama watu wa Tanga kule, kuna maeneo fulani kule Tanga wanakuwepo, kuna mama wa mama wanauza chumvi, yani wametoka kuziandaa zile chumvi kiasili asili, alafu wanaziuza barabarani. Kwa hiyo unaweza kwenda kununua chumvi kwenye maeneo kama yale, au hata masokoni kuna chumvi za mawe ambazo zipo, unaweza kununua. Achana na chumvi ambayo ishakuwa unga, maana yake imepita kwenye viwanda, wameiondoa sana kwenye uhalisia wa madini. Sasa tumia chumvi ya mawe, upate nayo wastani wa vijiko 5 vya chakula. Ukishapata vitu hivi tayari, sasa kuna jambo moja ambalo kidogo ni gumu au jepesi, lakini lina njia mbadala. Kama unaweza kupata mkojo wa mtoto mchanga wa kike, yani mtoto amejisaidia haja ndogo yake ukaipata, mtoto wa kike mchanga, na kama utakosa hiyo, hiyo ndio muhimu sana. Kama utakosa, unaweza kutumia maji ya kisima. Maji ya kisima, yani mahara ambako kuna shida ya maji na watu wanatumia maji yao kwenye kisima, lakini yawe maji yaliyopoa, yasiwe maji ya chumvi, yawe maji ambayo hicho kisima watu wanakunywa. Sasa ukapata hayo maji badala ya kukosa mkojo wa mtoto. Ila kama utapata mkojo wa mtoto mchanga wa kike, basi itakuwa sio vibaya. Manake unaweza kutumia ni katika vitu viwili, ukatumia kimoja wapo. Kama ni Maji ya kisima au kama ni mkojo wa mtoto, nao ni kidogo tu, iwe maji iwe mkojo ni kidogo tu, yani kikombe hiki kwa mfano, hata ikiwa robo ya hiki kikombe inatosha. Asa ukishapata hivyo vitu vyote, kumbuka asali ya aina mbili, asali ya nyuki wadogo na asali ya nyuki wakubwa, chumvi ya mawe, maji au mkojo wa mtoto mchanga wa kike. Ukishapata hivi vitu vyote tayari uko navyo. Sasa kinachofuata cha mwisho ni kuchukua karatasi nyeupe. Ile karatasi nyeupe ukishaipata, andika herufi A mpaka Z, A, B, C zile unaziandika kwa mtiririko. Juu unaanza herufi A, alafu unashuka chini unaandika B, C, unashuka chini unaendelea hivyo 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 hivyo. Yani baada ya kuweka herufi A moja juu, alafu chini yake unaweka herufi mbili B na C, alafu chini zitakuwa nne, yani unaendelea ile D E D D, baada D ni E, D E, alafu unaendelea hivyo yani kimahesabu. Lakini kila mstari, kama mstari wa kwanza ni moja A, mstari wa pili zinakuwa mbili, mstari wa tatu zitakuwa nne, mstari wa nne zitakuwa nane. Unaendelea hivyo hivyo mpaka umekuwa umemaliza zile alfabeti katika kuandika. Kisha pembeni ya yale maandishi yako andika namba 1 hadi 9. Namba 1 hadi 9 pembeni ya yale maandishi yako. Kisha andika jina la kwako wewe mwenyewe. Ukimaliza andika kwamba nahitaji, sema tumia neno nahitaji nipate pesa katika kila siku ya Mungu. Unaiandika pia shughuli unayoifanya. Kama ni biashara, unaiandika kwamba mimi katika biashara yangu fulani, unaanza kwamba mimi fulani katika biashara yangu fulani, jina lako moja tu linatosha. Mimi fulani katika biashara yangu fulani nahitaji nipate pesa, kipato kiingie katika mji wangu, katika nyumba yangu, katika akaunti zangu. Ukishamaliza kuandika hilo, tayari unakikata kile kipande cha karatasi, unaweka kwenye chombo cheupe, kama ni bakuli au kikombe kama hiki ambacho kiwe cheupe, kilichokuwa hakina maandishi yoyote, kilichokuwa hakina maandishi yoyote kama unavyokiona hiki. Sasa unachukua ile karatasi unaitanguliza chini. Kinachofuata baada ya kuweka karatasi, kinachofuata unachukua chumvi yako ya mawe unaweka. Baada ya hapo unakwenda kuchukua asali ya nyuki wadogo unaweka. Baada ya hapo unaenda kuchukua asali ya nyuki wakubwa unaweka katika ujazo ambao nimesha kueleza. Baada ya hapo unakwenda kuchukua ile maji au mkojo unaweka. Sasa ukishamaliza kuweka vitu hivyo tayari, kinachofuata sasa, tafuta sehemu nzuri iliyokuwa na utulivu ndani mwako. Kikombe chako hicho au bakuli yako hiyo isifunikwe kwa muda wa mchana, isifunikwe, labda ni pale unapokuwa umelala tu, baada ya maombi yako ya usiku. Sasa asubuhi ukiamka, baada ya kufanya kuoga na jitahidi sasa, hapa ni lazima uwe unaamka saa 12 asubuhi, uwe umeamka ili uoge na kila kitu. Inapotimia saa 1 au saa 1 kasoro dakika 5, unakwenda kwenye kile kikombe chako, unawasha udi na unawasha mshumaa. Kumbuka hivyo vitu viwili, uwe na udi au mshumaa, au uwe na mshumaa na ubani, inategemea na wepesi wako. Hasa najua wengi kwa ajili ya kupata moto wa mkaa ni shida, basi kuwa na udi nzuri na mshumaa. Ukishawasha udi wako na mshumaa wako tayari, unaangalia rangi ya nguo ya siku hiyo. Kumbuka rangi tumeshazitaja kwenye YouTube channel yetu hii, zipo. Jumanne rangi nyekundu, Jumatatu rangi nyeupe, Jumapili rangi ya njano au dhahabu, Jumatano rangi mchanganyiko, Alhamisi rangi ya zambarau au papo. Jumamosi rangi nyeusi, Ijumaa rangi ya bluu bahari. Nimewapa tena kwa faida, nimekutajieni hapo ili msiwe tena na maswali, lakini tulishaeleza hizo rangi za siku zote. Kwa hiyo kwa kila siku hakikisha una rangi husika ya nguo wakati unakwenda kuomba, yani ile saa moja lazima uvae nguo inayoendana na, yani rangi yake iendane na hiyo siku. La, kama huwezi kuvaa nguo hizo au ni shida, basi kwa wale ambao wameshanunua dawa yetu ya madungwa na wameshanunua dawa yetu ya Smart Cleopatra na wameshajitengenezea pete zao, basi wewe huna sababu ya kulazimika kuvaa nguo ya rangi fulani. Hakikisha umevaa pete yako ya jina lako sahihi kama vile ambavyo tumeshaelekeza. Kwa hiyo kwa kuwa tayari una pete yako inayohusiana na jina lako na sayari yako, basi wewe unaweza kuvaa nguo ya rangi yoyote na ukaenda pale ukaanza kuwasha udi na mshumaa kwenye hicho kipembezoni mwa hiki kikombe ambacho utakuwa umeweka vitu vyako hivyo, na ukaanza kutia nia zako kwa kuomba. Kwa kama ulifunika ilikuwa usiku, manake unakifunua. Lakini unaweza ukaamua kukiacha wazi usiku mchana, lakini katika kuacha wazi usiku na mchana inategemea na nyumba ambayo unaishi, kwa sababu usiku mara nyingi kama nilivyowaambia kuna viumbe wabaya wengi ambao wanatembelea kwenye nyumba, na mara nyingi hao viumbe wabaya wanaingia, na pale nyinyi mnatafsiri kwamba eti wawanga wamekuja kuwanga. Sasa tunasema hivi, viumbe wabaya wapo na wanaleta shida kwenye nyumba zetu mara kwa mara. Kwa inawezekana nyumba hiyo haina kinga za kutosha. Kwa kama haina kinga za kutosha, wale viumbe watakuja kukiharibu kile kikombe chako au kile ile bakuli yako. Kwa hiyo ni vizuri ukafunika, na ukafunika kwa maombi kwamba nafunika hapa na isifunuliwe na kiumbe wa aina yoyote mpaka mimi mwenyewe nije kufunua. Ndio unafanya hivyo. Kama nyumba yako unajiamini kwamba iko na kinga nzuri, basi hata kama utaacha wazi inakuwa hakuna shida. Sasa maombi yako ya siku hiyo unakwenda kufunua, unagusa sasa kwa kidole vile vitu ndani, yani kwamba baada ya kuwa umeshachanganya vitu vyote, kwa hiyo unagusa kwa kidole, unajipaka hapa kwenye utosi hapa, unasema mimi fulani bini fulani, saa hizi nakwenda kwenye shughuli yangu fulani. Unataja ile kazi yako unayoifanya. Naomba kule niendako kwa siku ya leo na malaika uliyetangulia katika siku hii ukanifungulie milango ya riziki, ukanivutie wateja, yaani unaomba vyote ambavyo unataka, na nirudi na kipato. Usisahau kusema hili neno, nirudi na kipato kinachoendelea. Hicho ndio kitu unachotakiwa kukisema. Kwa hiyo kiweke kikombe chako hapo, basi endelea kwa kila wiki, kwa kila siku unafanya hivyo maombi, unaendelea. Kinachoendelea pale ni mshumaa, yani kwa kila siku asubuhi lazima uwashe mshumaa, uwashe na udi. Kasoro Jumatatu, Jumamosi na Ijumaa, hizo siku huna sababu ya kuwasha mshumaa wala udi. Hizo unaweza kuomba pasipo kutumia mshumaa na udi. Lakini kwa siku hizi nne zilizobakia, yani Jumapili, Jumanne, Jumatano na Alhamis, hizi siku lazima uwashe mshumaa na udi ndo uweze kuomba. Kwa hiyo sasa hapo utakuwa umejitengenezea dawa ya biashara nzuri, la kwanza. Lakini la pili, hapo utakuwa umejitengenezea dawa inayoendeleza kipato chako. Si kama mnanielewa vizuri? Kuendeleza kipato, manake wengi wetu tunateseka na jambo ambalo ukipata pesa kiasi fulani, basi kama umeweka ndani 100,000, 2 milioni, hazipandi juu mpaka utumie ile ishe kutokana na maisha yako. Yaani inategemea na kiwango chako cha maisha. Kama kiwango chako cha maisha unamiliki 100,000, 2, 3, basi ukipata 100,000, 2, 3, hauingizi tena pesa mpaka ile ishe ndo unaingiza pesa. Kama kiwango chako cha mamilioni, basi hivyo hivyo ukipata milioni 2, 3, hauingizi tena pesa mpaka ile ishe. Sasa omba yani lazima useme neno kwamba kipato kinachoendelea, yani upate na uendelee kupata ili usitumie ambacho umeshakipata. Si kama tunaelewana vizuri?
Sasa utajuaje kwamba umefanya vizuri na maombi yako yananyooka vizuri? Ni kuona katika kile kikombe siku moja unagundua kwamba kumeendelea kukaa wadudu wa aina tofauti. Yaani wadudu wa aina tofauti wanatembelea kikombe chako. Basi ugundue kwamba maombi yako umetengeneza kikombe kile vizuri, au bakuli yako umeiandaa vizuri, basi ugundue kwamba hapo umefanya jambo zuri na uendelee kuomba. Na unaweza ukajichanjia. Unaweza ukajichanjia baada ya kuomba siku 21. Unaweza ukajichanjia. Sasa kikombe hicho unaweza kukihifadhi mahali pazuri na ukaendelea kwa unaomba, sio tu kwenye biashara, lakini unaweza kuombea cheo, upande cheo, unaweza kuombea upate kazi, unaweza kuombea kupendwa kwenye mapenzi, unaweza kuombea kwenye vitu vingi tu mbalimbali ambavyo tunavipenda. Sasa kwenye mapenzi utaongeza maziwa. Kama unataka kuombea kwenye mapenzi, basi utaongeza maziwa, na ili uombee kwenye mapenzi iwe vizuri, hakikisha kupata maziwa na asali, na uitumie katika siku ya Ijumaa na Jumatatu na Jumamosi. Hizi siku ambazo nimekuambia usiwashe mshumaa, basi siku hizi tatu ambayo ni Jumatatu, Ijumaa na Jumamosi, tumia kupaka maziwa na asali, yani uchanganye maziwa na asali, maziwa freshi, alafu upake katika mwili kama utakuwa huna sababu ya kutoka. Changanya kwenye chombo vikiwa peke yake, pakaa katika mwili, alafu kaa hapo chini. Sasa anza kuomba kutaka kupendwa, kutaka mapenzi. Hata kama kuna mtu unampenda, basi pia unaweza kutaja jina lake na ukampenda, yani ukataka akupende, uwe naye. Na hata kama ulishakuwa naye tayari, basi unaweza kuendelea kutaka kuomba azidi kukupenda. Sasa jinsi gani unatumia lugha ya mapenzi kuomba? Utumie maziwa na asali. Ni kama vile mtoto anavyonyonya ziwa la mama yake, ni kama vile mtoto anavyochekelea kitu kitamu mdomoni. Kwa hiyo wewe unanuia hivyo, unasema kama ni mtu ambaye uko naye, unasema fulani bin fulani anione mimi kama mtoto anayenyonya ziwa la mama yake, au mtoto aliyeonja kitu kitamu mdomoni akakipenda. Kwa hiyo unanuia hivyo ukiwa tu umetengeneza hicho kikombe chako vizuri. Jambo lingine ni kwamba kwa sababu ushaweka herufi A mpaka Z na kwa sababu ushaweka namba 1 hadi 9, kwa hiyo unaweza kuomba uingizaji wa pesa kutokana na shughuli zako. Sasa unategemea na aina ya kazi zako. Kama ni za mamilioni ya fedha unaomba, kwa sababu tayari namba zote zipo katika kikombe kile, kibakuli au kikombe ulichoweka. Manake 1 hadi 9 ushamaliza namba. Kwa hiyo fanya hilo kwa umakini mkubwa, utatengeneza uchumi. Zingatia rangi za nguo za siku kama huna pete sahihi. Kama unayo pete sahihi ambayo imeandaliwa kiusahihi kama ambavyo tumetoa darasa letu la pete hapo lipo, basi ukipata darasa la pete kama unaona usumbufu, basi jiandalie pete yako. Madungwa na Smart Cleopatra bado tuko nazo. Sema tu unahitaji madungwa, tutakuuzia shilingi 15,000. Smart Cleopatra tunakuuzia shilingi 10,000. Na namna gani utaiandaa pete tumeshaelekeza hapo, darasa lipo la pete. Kwa hiyo utaona pete ya jina lako, na kama tunavyosema kwamba jina lililokulea. La mwisho kabisa tukumbushane, wakati unafanya hivi vitu na ili uone mafanikio, basi hakikisha unaendelea kuwa makini katika yale mambo matatu ambayo tunawaambia kila siku. Mambo matatu ni yapi? La kwanza ni wewe. Lazima ujijue wewe nguvu ya jina lako. Na darasa la nguvu, kufahamu siri ya nguvu ya jina lako. Acha kuelewa elimu mbalimbali za majina ambazo tumezisema, ila kuna nguvu maalum ambazo unazo kupitia jina ambalo limekulea. Tumeanza kuelezea herufi A, M na Y, lakini tutaendelea kwa kuwa mwisho wa mwaka tuko na mambo mengi, lakini tutaendelea. Kwa hiyo uijue nguvu ya jina lako sasa katika hali ya kujitambua wewe vizuri. Lakini kingine, lazima ugundue nuksi iliyokuwepo kwenye mapenzi. Igundue nuksi iliyokuwepo kwenye mapenzi ili kujiepusha na nuksi Katika mizunguko yako ya kimaisha. Ugundue faida zilizokuwepo kwenye mapenzi, uweze kuzitumia na utengeneze uchumi uendelee kuwa vizuri. Cha tatu, epuka kutoa misaada, hasa ile misaada ambayo watu wanakufuata, wanakuletea shida zao uwasaidie. Lazima uiepuke. Kwa ukiwa makini katika hayo mambo matatu na ukitengeneza kikombe chako vizuri, naamini utachekelea, utayaona mambo yanavyokaa vizuri. Taratibu, huu mwisho wa mwaka tuna madini mengi tunawashushieni ili muweze kujitengenezea vitu nyinyi wenyewe na muweze kutengeneza mafanikio nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia. Mwiko mmoja tu katika hicho kibakuli chako au kikombe chako, ukishakiandaa hakiguswi na mtu wa aina yoyote, ni wewe tu. Yaani iwe bahati mbaya kagusa mtoto, hakuna shida. Watoto kuanzia miaka 5 kushuka chini wao wanaweza kugusa, lakini mtu mzima, mtu ambaye keshapevuka pevuka, akigusa kikombe chako au bakuli yako uliyoiandaa, anakuwa tayari keshaiharibu. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ulizingatie. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, na unifollow TikTok na Instagram kama RKK 2021.